Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ya bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba ligi yetu sasa hivi imeweza kusonga mbele, ukiweza kushuhudia wachezaji kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika wakiweza kutamani kuja kucheza ndani ya ligi kuu Tanzania bara, huku wengine wakiweza kushuhudia wakiweza kwenda na kurejea. Hapo nazungumzia watu kama kina Clatous Chota Chama wamekuwa wakiweza kutamani kuweza kurudi ndani ya ligi kuu Tanzania bara baada ya kuweza kuondoka kwenye kikosi chao na kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Simba. Sasa hivi unaambiwa kwamba sasa hivi amekuwa anatamani kuweza kurudi Tanzania kwa sababu tu ya ligi yetu kuwa bora na imekuwa ni ligi yenye ushindani pamoja na ligi ambayo inatoa pesa nyingi kwa wachezaji, yani ligi ambayo wachezaji wakija wananufaika. Ndio maana umeweza kushuhudia hata wachezaji wa timu ndogo wanaweza kuchukua wachezaji kutoka sehemu tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo sasa hivi unafahamu kwamba wadhamini wameweza kuongezeka ndani ya ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia mwekezaji kutoka klabu ya Young African, hapa nazungumzia GSM, kupitia kampuni zake ameweza kuamua kuwekeza, yani kudhamini ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia sasa hivi akiweza kuweka bilioni 2.1, mkataba ambao ameweza kuingia na TFF kuweza kudhamini ligi kuu Tanzania bara ndani ya misimu miwili. Hapa nazungumzia ndio itakuwa ni miaka miwili. Kwa hiyo sasa hivi utaweza kushuhudia wachezaji wa timu zote za ligi kuu Tanzania bara wakivaa jezi zao huku ikiwa na nembo ya mdhamini mwenza. Hapa nazungumzia GSM. Sasa unafahamu kuhusiana na Haji Manara, hapa nazungumzia afisa habari wa klabu ya Young African na afisa habari wa zamani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kwamba Haji Manara na uongozi wake wa zamani wa Simba walikuwa kidogo kama wana utofauti, ndio maana ukiweza kushuhudia akiweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, huku akiweza kuondoshwa kwa shutuma kwamba alikuwa akiweza kuwasaliti na mengine mengi. Sasa unafahamu pia Manara alipokuwa akiweza kuondoka Simba alikuwa akimzungumzia sana Mo Dewji, na mpaka sasa hivi amekuwa akiweza kumzungumzia Mo Dewji kutokana na kile ambacho yeye anaamini kwamba Mo Dewji kama vile alikuwa ni mpigaji ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa leo hii baada ya kuweza kuwekwa kwa shilingi bilioni 2.1, Haji Manara ameweza kutupa dongo kuelekea kule upande wa pili. Hapo nazungumzia upande alikoweza kutoka yeye. Unaambiwa kwamba Haji Manara ameweza kutupa kidonge hichi, na mimi nikaamua nikiweza kusogezea hapa hapa Winner Media aweze kusikia kile ambacho alichokisema Haji Manara kwa mara ya kwanza baada ya kuweza kutangazwa GSM kuwa mdhamini mpya wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa Manara anasema kwamba hii ni tafsiri ya utajiri halisi ambao yuko nao Mheshimiwa Ghalib Said Mohamed almaarufu GSM, kwa jinsi ambavyo amekuwa akiweza kujitoa ndani ya klabu yetu ya Yanga. Ni Zairi Shaili amekuja kuvigusa vilabu vyote vya Tanzania. Huu ni upendo wa dhati kuweza kuamua kutoa fedha zake na kuweza kuwekeza ndani ya mpira wetu wa Tanzania. Hii ni hatua kubwa kwa ligi yetu, kwani kuweza kuongezeka kwa wadhamini basi ni kivutio kwa wachezaji wengine wakubwa kuja kucheza ndani ya ligi kuu yetu. Huyu GSM sio tajiri wa mitandaoni kama wa upande wa pili kule kwa Makoro. Unaona bana, yani kama vile anazungumzia kule upande wa pili kwamba wao tajiri wao ni wa mitandaoni, lakini huyu GSM sio tajiri wa mitandaoni. Unahisi nani ni tajiri wa mitandaoni? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.